Wapendwa taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Karibuni katika tafakari ya neno la Mwenyezi Mungu leo tarehe 6 Novemba, siku ya Alhamisi, juma la 31 la mwaka C wa Kanisa. Karibuni tusikilize injili ya leo. Bwana awe nanyi na awe rohoni mwako. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Luka. Utukufu kwako e Bwana. Sura ya 15 aya ya kwanza hadi ya 10. Watoza ushuru wote na wenye dhambi walikuwa wakimkaribia Yesu wamsikilize. Mafarisayo na waandishi wakanung'unika wakisema, mtu huyu huwakaribisha wenye dhambi, tena hula nao. Akawaambia mfano huu akisema, ni nani kwenu mwenye kondoo 100 akipotewa na mmojawapo, asiyewaacha wale 99 nyikani, aende akamtafute yule aliyepotea hata amwone? Naye akiisha kumwona humweka mabegani pake akifurahi. Na afikapo nyumbani kwake huwaita rafiki zake na jirani zake, akawaambia, furahini pamoja nami, kwa kuwa nimekwisha kumpata kondoo wangu aliyepotea. Nawaambia, vivyo hivyo kutakuwa na furaha mbinguni kwa ajili ya mwenye dhambi mmoja atubuye, kuliko kwa ajili ya wenye haki 99 ambao hawana haja ya kutubu. Au kuna mwanamke gani mwenye shilingi 10 akipotewa na moja, asiyewasha taa na kufagia nyumba na kutafuta kwa bidii hata aione? Na akiisha kuiona huwaita rafiki zake na jirani zake, akawaambia, furahini pamoja nami, kwa kuwa nimeipata tena shilingi ile iliyonipotea. Nawaambia, vivyo hivyo kuna furaha mbele ya malaika wa Mungu kwa ajili ya mwenye dhambi mmoja atubuye. Neno la Bwana. Sifa kwako e Kristo. Yesu alikuja kwa ajili ya watu wote, walio wema na walio wabaya. Alikuja kwa ajili ya watu wanaotenda dhambi ili aweze kuwaokoa. Katika Injili tuliyoisikia hivi punde, tunaona Mafarisayo na waandishi wakinung'unika ni kwa nini Yesu yupo karibu na watoza ushuru. Watoza ushuru ni sawa na watu wanaokusanya kodi, walikuwa wanachukiwa sana katika kipindi kile. Na kipindi cha Yesu kimsingi Wayahudi walikuwa chini ya utawala wa dola la Kirumi. Kwa hiyo Wayahudi waliokuwa wanatoza kodi waliandamana zaidi na serikali ya Kirumi ambayo ilikuwa na watawala Wayahudi. Kwa hiyo walikuwa wanachukiwa sana na Wayahudi wenzao. Basi Yesu alikuwa anaketi nao pamoja na watu wengine ambao wana dhambi mbalimbali. Basi hawa Mafarisayo kimsingi walikuwa ni kama walimu wa dini, ni kikundi ambacho kilikuwa kinashikilia Torati ya Musa pamoja na sheria nyingine mbalimbali ambazo zilikuwa hazijaandikwa katika Torati. Walikuwa na jumla ya sheria mbalimbali 613, na waandishi na wengineo. Kulikuwepo na makundi takriban 7 kipindi cha Yesu, kwa namna tofauti tofauti tu ambazo waliishi Torati katika maisha yao. Sasa wanamnung'unikia Yesu kwa sababu inaonekana yeye habagui yeyote, yupo na kila mmoja. Hao waliamini kwamba ukikaa na mtu ambaye anatenda dhambi basi na wewe utakuwa ni mdhambi, ndio ilikuwa imani yao. Lakini katika Injili ya leo Yesu anatualika sisi kuwa watu wa tofauti, kuwa watu wa tofauti. Tofauti yetu ionekane kwa namna ambayo tunaishi na watu ambao pengine katika jamii wanaonekana wametengwa, wanaonekana ni wadhambi wakubwa sana, kwa hiyo hawafai kwa chochote, waachwe waishi kwa namna ambavyo wanataka, labda pengine ulimwengu wafundishe, ulimwengu wafundishe. Maana kuna msemo wa Kiswahili unaosema asiyeonywa na mzazi wake basi ataonywa na ulimwengu, ulimwengu utamfundisha. Basi Yesu anatufundisha tofauti. Tuwe nao karibu, tuwasaidie waweze kuachana na hali ambayo inaonekana kabisa haipo sahihi katika jamii. Tuwe karibu na watu, kwa mfano walevi. Tunaweza tukawa marafiki wakubwa sana wa watu wanaokunywa pombe wakalewa, kwa sababu siku hizi pombe ziko za namna nyingi Na idadi pia ya watu wanaokunywa pombe ni nyingi, wakalewa. Sijasema watu wasinywe pombe, ila nimesema watu wasiwe walevi, kwa sababu mlevi ni yule anayekunywa pombe akashindwa kujitawala na hatimaye akashindwa hata kuyaendesha maisha yake. Lakini yule anayeitumia kwa kiasi, labda kwa sababu za kitabibu au sababu nyinginezo, basi huyo ni tofauti na mlevi. Tunaweza tukawa marafiki na hawa walevi, tukakaa nao na taratibu taratibu tukawasogeza kwa Mungu kwa kuwafundisha madhara ya ulevi. Ulevi humfanya mtu awe maskini. Ulevi humfanya mtu ashindwe kutawala hisia zake, na ulevi unaweza ukamfanya mtu afe kabla ya muda wake. Tukirejea katika maandiko matakatifu, kitabu cha Hekima ya Yoshua bin Sira sura ya 19 aya ya kwanza hadi ya 3, neno la Mwenyezi Mungu linasema, mfanyakazi mlevi kamwe hatakaa awe tajiri. Tena linaendelea kusema, mfanyakazi mlevi ambaye ataendekeza pombe pamoja na uasherati, huyo mwisho wake ni kufa na kuliwa na wadudu. Basi tukiwaeleza watu mafundisho haya, pengine huenda wakabadilika, halafu wakamrudia Mwenyezi Mungu, kama vile Yesu alivyokuwa na watoza ushuru, kwa mfano Mathayo, akamuongoa na baadaye akamfanya kuwa mtume wake. Kuna watu wengine ambao ni waongo, waongo katika tasnia mbalimbali, katika ulimwengu mbalimbali, ni waongo, waongo, waongo. Wanafananishwa na wale watu wa Ninawi. Watu wa Ninawi walikuwa ni waongo sana. Kusoma katika kitabu cha Nahumu sura ya 3 aya ya kwanza hadi ya 5, wale walikuwa ni waongo sana, waongo sana. Sasa watu kama hawa tunaweza tukawa nao karibu, tukawaeleza madhara ya uongo, na pengine akikueleza jambo msikilize, kwa sababu njia ya muongo ni fupi. Baada ya muda fulani anaweza akalieleza tena jambo hilo hilo, lakini katika namna ambayo ni tofauti au katika namna ya kusahau. Basi walau unaweza ukamrekebisha taratibu taratibu. Mbona mwanzoni ulisema hivi, mbona sasa hivi unasema hivi, ingekuwaje ukabadilika na ukauzungumza ukweli? Kwa sababu neno la Mwenyezi Mungu katika Injili ya Yohane sura ya 8 aya 32, ukiujua ukweli, ukweli utakuweka huru. Sasa uongo upo katika tasnia mbalimbali. Kikawaida Mwenyezi Mungu anasema tuwe wa kweli, na tunapokuwa wa kweli, kimsingi tunaziweka roho zetu katika hali ya usafi, akili zetu zinakuwa safi. Sasa kuna ukweli katika tasnia za elimu, kuna ukweli katika maeneo yetu ya kazi, kuna ukweli kama viongozi na kadhalika. Mtu ambaye ni mkweli ni mpenzi wa Mwenyezi Mungu. Mtu ambaye ni mkweli atairithi karamu ya milele mbinguni, kwa sababu ya kutokuogopa kusema uongo. Ukweli unauma, lakini ukweli ni mzuri zaidi ikilinganishwa na uongo. Daima katika maisha yetu tujifunze kusema ukweli na tuwasaidie watu wanaosema uongo katika elimu, katika uchumi. Inawezekana mtu ni mfanyabiashara, kimsingi anapaswa kupata iliyo haki yake, na neno la Mwenyezi Mungu halijawakataza watu kufanya biashara. Kwa mfano, kufanya biashara wameruhusiwa. Kusoma katika kitabu cha Hekima ya Yoshua bin Sira sura ya 10, sura ya 42. Katika mambo ambayo mtu hapaswi kuona aibu kuyafanya ni kufanya biashara. Lakini sasa mtu anapofanya biashara asiibe, atende haki tu, atumie mizani ambayo ni sahihi. Tunaamini anapata faida, lakini sasa akiiba mno, maana yake sasa ile sio faida tena, inakuwa ni dhuluma. Kwa mfano sasa ni kiongozi, daima aseme ukweli, aweze kuwa mkweli pale anapotakiwa kusema ukweli, aseme ukweli. Labda kuna watu wengine ambao ni wapagani, hawataki kuamini uwepo wa Mungu. Pengine tukikaa nao karibu, tukiongea nao na wakiona matendo yetu, watavutiwa zaidi na watabadilisha namna yao ya kuishi, wakamtumainia Mwenyezi Mungu katika maisha yao. Pengine ni mtu ambaye anapenda kutamani sana mali za watu wengine. Kila akiona kitu cha mtu anasema ningekipata kitu hiki, ningekipata kitu hiki. Basi anakuwa ni mtu wa tamaa tamaa tu, tamaa tamaa tu. Lakini sasa sisi ambao tunaamini, Watu kama hawa hatupaswi kuwatenga. Tuwaelekeze kwa namna nzuri kwamba kuwa na tamaa ya kitu fulani sio kitu kibaya, lakini usiibe ili uweze kukipata hicho kitu. Fanya kazi. Una tamaa ya kupata aina fulani ya maisha, fanya kazi ujipatie kilicho halali. Una tamaa ya kuishi labda eneo fulani, fanya kazi, ukipata fedha utanunua eneo hilo na utaishi. Kumbe tusiwatenge kwa sababu hawa watu wana tamaa iliyo kubwa. Kuna mtu ambaye ukikutana naye siku ya kwanza anaweza akakuomba fedha, akakuomba na mambo mengine. Usimtenge, kuwa naye karibu, mpe mara ya kwanza, mpe mara ya pili, alafu baada ya hapo mfundishe namna ya kufanya kazi ili aweze kujipatia kile ambacho anakihitaji. Pengine ni mtu ambaye anapenda sana maisha ya uasherati, tusimtenge, tuwe naye karibu, halafu tumweleze ubaya wa aina hiyo ya maisha. Pengine anaweza akasikia, akabadilika na hatimaye akawa mtu mwema katika jamii. Pengine mtu ni mwizi, tusimkimbie. Tunapomuona anatokea mbali pale, tuseme mwizi amekuja, tukafunge nyumba, tukaweke simu zetu vizuri kwa sababu ni mwizi anakuja. Hapana, tumkaribishe, tukae naye, na katika kukaa naye sasa tutamfundisha madhara ya wizi, na baada ya hapo ataacha na atakuwa mtu mwema katika jamii. Tafakari hii imeletwa kwako na mimi Padri Eugen Kawau, mlezi na mwalimu katika sekondari ya St. Amedeus, Jimbo Katoliki Moshi, na kutakia siku njema.